Na MTV nampa pongezi. Nimeona kweli, lakini nampa pongezi kwa sababu anachokifanya ni kikubwa. Ni ukiutoa kusoma naye, ukiutoa kufanya naye nyimbo, ukitoa utandale, nampongeza kwa sababu ni tuzo pia hii ya pili kwa ndani ya mwezi mmoja akachukua tuzo mbili. Alichukua ile ya nini
Trace.
Trace ile Trace Music alichukua na alifanya show kubwa sana. Na hii ya jana pia amechukua, nampa pongezi. Sina kingine.
Kwa maana hiyo Burna Boy hamwezi Diamond hivi sasa. Sababu amechukua tuzo mbele ya Burna Boy, mbele ya Asake, mbele ya Tela ICU, mbele ya Libianca.
Ukimzungumzia Burna Boy na Diamond, Diamond ni mkubwa kimziki.
Kweli?
Yeah, Diamond ni mkubwa kimziki. Yaani ukizungumzia sasa hivi kiutajiri, Burna Boy ni tajiri. Ukizungumzia hata nafasi ya Burna Boy Tanzania pia ana nafasi kubwa sana ambaye alimleta huyo Diamond. Kwa kuhusu tuzo ni vitu vingine. Ila kimziki ase Burna Boy ni kidunia wanamjua kuliko Diamond. Sababu hadi zile show zile kubwa kubwa ndugu yetu kidogo hapati. Ila ukizungumzia kiustar, kifedha bado Burna Boy number 1. Ila kiukubwa, kiulegend, Nasibu number 1.
Sawa. Na hii itoshe kusema kwamba Diamond hakuna msanii ambaye anamweza Tanzania.
Tanzania Diamond hamna msanii anayemweza.
Lakini Harmonize anampa jasho.
Mtoto wake yule. Yule mtoto wake.
Fanya show Harmonize kubwa Kenya umeiona?
Yeah. Yeah. Mimi ni timu Hamo. Na dunia najua mimi timu Hamo. Lakini
Gumu hapo eh. Nasibu wa moto.
Nasibu tu. Yeah.
Harmonize hata afanye vipi hawezi kumpita Nasibu.
Hiyo ngumu. Mimi ni timu Konde. Ila hawezi.
Harmonize hawezi kumpita Diamond.
Hawezi. Hawezi. Mimi ni timu Konde nasema ukweli lakini hawezi.
Kwani Harmonize vitu gani ambavyo anamzidi Diamond?
Amo ni ubishi wake tu, ni ubishi tu, ni ile kujituma kwa sana na nini, lakini anajua kuhusu dadi wake anachokifanya ni nini. Yaani tusingemjua Amo without Nasibu. Na pia baba na mtoto ni vitu tofauti. Lakini pia ubishi wake unamsababisha kufika pale. Kuna king yupo ujue. Kuna king yupo ujue pia. Ila pia kuhusu king siwezi kumzungumzia sana, lakini kuhusu Nasibu na Amo, Amo bado sana kwa Nasibu. Bado sana. Ndiyo mimi ni timu
Au Makonde mbishi tu.
nimehama kwa Amo, nimehama kwa Diamond kwenda kwa Amo kwa sababu kumpatia dogo, lakini mimi mwenyewe pia najua kabisa kama dogo lile jini. Nasibu ni jini kwenye show, kuvaa, kutunga, akili nyingi, kucreate kitu kipya na kushika watu mkono, kuwasogeza. Nasibu huko tumwache, huko tumpe maua yake akiwa yuko hai.
Sikiza goma jipya la Harmonize. Huyo ex wako nifanya nini nilewe?
Mimi pia nimeizungumzia hiyo nyimbo. Kipindi natoka mimi nilizungumzia hiyo nyimbo. Yeah, nilizungumzia ile nyimbo.
Wewe hauna ex huyu ambaye anayekufanya ulewe? Una ule mtoto ambaye ukimfikiria unajikuta una smile. Ah, sema alikuwa wa moto.
Yupo lakini siwezi
Anaitwa nani?
Sinkala. Ndo unapenda hapo eh?
Eh?
Sinkala ndio. Elizabeth Sinkala eh.
Wa moto.
Ni mke wangu sawa.
Akili anaichanganya anaivuruga, mafaili anachanganyikiwa.
Ndio. Mimi sio mnafiki na mimi sifichi.
Hujiwezi pale.
Kwa Sinkala ndio.
Akwambia piga deki unapiga.
Deki hapana. Deki hapana.
Okay, sawa. Bana, kulikuwa kuna story kwamba Diamond ameibiwa bilioni 4. Harmonize akahojiwa.
Kaibiwa bilioni 4 ndio.
Akaja Harmonize akasema ameibiwa bilioni 7. Unaamini?
Ndio ndo nchi pekee Tanzania na mimi pia nimeibiwa 120,000.
Wapi?
Nilikuwa nimeenda Kinondoni pale. Kwao nikaa nimeenda counter nikaacha pochi, pia nikaibiwa laki moja na 20,000. Kwa jumla wasanii watatu Tanzania bilioni 11 na 120,000.
Kamba naye kaibiwa milioni 500.
Lukamba muongo. Lukawise mimi ndo msemaji wake mkuu. Lukawise hajaibiwa. Ila Lukawise ameonga. Wameenda kutengeneza maduka duka yao yale na studio ile wanaotengeneza yeye na mke wake. Wana maduka sasa wameongeza. Lukawise aache uongo, ameonga.
Kwani umesikia story kwamba Harmonize amefuta tattoo ya Diamond? Au unamuunga mkono?
Hapana.
Aliojiwa akasema hivyo.
Atuoneshe tu kama kafuta ili tuhakikishe. Anayo.
Anasema Diamond alimkera.
Anayo. Tatu ya Diamond anayo.
Kwani ina umuhimu gani kwake kuendelea kubaki?
Kipindi anavyochora hatujui kuna muhimu gani kwake. Nadhani ukamfuate yupo.
Anasema Diamond amemkera ndio maana amefuta tattoo.
Hajafuta, anayo. Anayo.
Harmonize hana shukrani kwa Diamond.
Sio kweli.
Kwa nini anasema kwamba Diamond alimkera? Kwani babako anaweza kukukera?
Baba anaweza kukukera lakini huwezi kumtukana babako pia.
Lakini Harmonize anamtukana Diamond.
Hajawahi kumtukana. Hajawahi kumtukana.
Anamchamba.
Majungu yapo kawaida kwenye familia, kwenye majumba humu, nini majungu yapo sawa kawaida. Yaani changamoto tu.
Wanasema Harmonize arudani na Kajala, atarudi katika ule umoto wake. Sasa hivi amepoa kama tui.
Kajala aliomba nisizungumzie hili kwa naliheshimu Livogi. Aliomba nisi
Alikuombaje? Hebu tupe story. Ilikuwaje akakuomba Kajala? Ilikuwa saa ngapi simu ikaita?
Kipindi nafanya interview na Bongo Touch. Nilivyosemaga Kajala ni Vogi. Ila pia Kajala akampigia John Lister akaomba akasema, kaka nimemkosea nini? Kwa hiyo John Lister akanipigia simu kuniambia kwamba bwana ndugu yako ameomba simu nawe sana utakuwa msifie. Nikamwambia siwezi kumsifia. Kapo Kajala kapo yangu jembe langu way back.
Maokoto alikupa kidogo. Alikupa tela vocha.
Uwezi amini mimi sionekani na hawa watu juu.
Ah, ndio.
Mimi sionekani na hawa watu juu.
Hawaoni umuhimu wako.
Hata Harmonize pia analalamika mimi anioni. Ananiita siendi. Mario TZ analalamika mimi anioni. Mimi sio mtu wa kuonekana sana, ila sasa hivi nimerudi huku tutaanza kuonana nao. Yaani mimi sio mtu wa kujitokeza tokeza, naweza nikaalikwa na nisiende.
Hawa Harmonize arudani na Sala tu.
Ile ndoa mimi siingilii.
Yaani Harmonize ana bahati ya watoto wakali. Yaani Harmonize kamzidi nyota Diamond kwa wanawake.
Kuwe. Sio kweli.
Harmonize ana watoto. Angalia Kajala nyama zile. Mwangalie Sara mzungu.
Sio kweli.
Kwani Sara na Zuchu nani mzuri?
Sala.
Kajala na Zuchu.
Zuchu. Unajua mimi Zuchu mdogo wangu ujue mimi.
Angalia Kajala na Zuchu.
Zuchu.
Zuchu mzuri kuliko Kajala.
Mdogo wangu mzuri ndio.
Zuchu kamzidi wapi Kajala?
Usta.
Kingine ukitoa star, ukitoa hela.
Ela. Yule Bongo Movie huyu musician.
Twende katika mwili eh. Matamanio ya mwili.
Kwani unaangalia uzuri wa nini sasa?
Uzuri lazima mtu una uzuri naye akushawishi.
Mzungu anapenda modo.
Diamond mzungu.
Mwafrika anapenda UTI hizi. Vitu vitokea mtu ana choice yake, lakini mi sipendi sana kumzungumzia Zuhura kwa sababu ni mtoto ambaye nimemlea, mdogo wangu, nampenda. Sitaki sana kumzungumziaga, yani hiyo iko hivyo. Ila akiniambia kiuzuri, mimi nitakwambia sawa. Zuhura mzuri. Zuhura mzuri.
Sasa unavyoona sasa hivi ile game linavyoenda, nani ni msanii bora ambaye katikisa mwaka huu kwa kweli nilivyo naona? Sababu Diamond ametoa ngoma nyingi, lakini wanasema ngoma nyingi hazijatembea.
Mario TZ.
Mario kamkalisha Diamond na Harmonize.
Mario TZ.
Kiwasha.
Mario TZ ya.
Anajua kuliko Diamond.
Mario TZ. Yani ukisema lo mwaka huu
Unajua mwaka huu Marioo amejua kuwasha moto kuliko Diamond.
Yeah.
Kwa Diamond ajipange.
Hata Alikiba ajipange.
Maana mwakani anaweza akachema dude mengine, maana alikuja na bia tamu mwaka jana. Kanyoosha. Kapinduka mwaka huu. Shisha. Atakuja na gongo mwakani.
Gongo. Gongo tena.